Amepokea sasa, ukikatwa kibao mpira ule ni mwingi kweli kweli, atawahi, amewahi, ameujaza ndani huku tena. Mwamuzi anafunika mkwaju penalty. Madhambi ndani ya boksi ya 18, wananufaika Aigle Noir. Anasema pale iwekwe pale, ni mkwaju penalty wanaopata Aigle Noir kwenye dakika ya 15 ya mchezo. Yamefanyika madhambi ndani ya boksi ya 18. Mpira ulipigwa ndani huku, alikuwa anataka kuweka katika defense ulinde Michel Eta, akakutana na mpinzani Idris Abdullah Mohamed na mambo yakawa tofauti. Haya, na kwenda kupiga penalti katika nafasi, Collins wanaandika bao la uongozi Aigle Noir, wanawaambia kwamba hawakutoka Burundi kuja Zanzibar kushangaa ama kufanya utalii, wamekuja hapa kulitafuta kombe la Mapinduzi. Collins Muhindo anaandika bao la uongozi kupitia mkwaju wa penalty. Bao safi kweli kweli na limejaa kambani Collins Muhindo. Haya, kona ile imejazwa ndani kule, kwenda kuruka juu, clearance, lakini mwamuzi anaifunika pale. Mwamuzi anaifunika pale, ni mkwaju wa penalty, ilijazwa ndani kule. Wakati anataka kuuondosha mpira akajikuta anaushika kwa mkono wake mlinzi yule. Hakika mpira uligusa katika mkono wake wa kulia. Suleiman kwenye moja ni Aigle Noir, kwenye moja ni Chipukizi. Anasawazisha Suleiman Saleh Abdallah katika eneo la mwisho, ameaminiwa na Chipukizi, anaweka mpira katika net. Sasa anayemfunga huyu ndio Chipukizi, ni golikipa Chipukizi.
Dakika ya 52 Chipukizi wanasawazisha.
Wanaenda kuandika bao.
Mwana Mansur Omar.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.